Inabidi tupime kipimo kingine. Kama unacho pima.
Hakijaandikwa.
Andika namba 3 tu. Haya, isukume na maji. Isukume na maji. Haya.
Unasemaga kila ukipata nafasi, kila nachokiposti unakiangalia, si ndio?
Huwa naangalia.
Sasa ningeomba utizame vipimo vya jana kwenye YouTube na utizame na hivi vya leo, alafu utizame na kesho ambayo itakuwa siku ya tatu, ndio tutafanya tathmini tumepiga hatua kiwango gani au hatujapiga hatua. Mimi naanza kuiona damu imekuwa nyepesi kwenye kutembea. Sasa fuatilia namba tatu za siku kadhaa nyuma, afu tizame damu yako inavyotembea, inavyochora. Lakini jibu ni jibu kesho, ambapo tutapima kipimo cha tatu. So tulianza jana, kwa hiyo leo siku ya pili, kesho siku ya tatu. Ila nilichokiona mimi naweza ukisema Halo, salamu. Nikiwa na nafasi nitakupigia mimi.
Hamna changamoto yote na challenge.
Mm?
Sasa hata kuna dude fulani kwa kunatokaga vile nini iking'ata mdudu wote inaita tangia sasa hivi na kama miezi miwili mitatu
Mm. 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 Haipo.
na kwa kutoka mambo aking'ata nataka kilama chekundu tu hivi afu kinapotea chenyewe.
Imepotea.
Sasa si malaria si nini ya mwaka mara tatu sasa. Kwa hiyo inawezekana, inawezekana. Kuja kwangu hapa nimejifunza kitu kikubwa sana.
Mm.
Umakini unahitajika sana.
Mm.
Umakini.
Mm.
Usimpime mtu kwa macho. Na katika faida namba mbili. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye hapa sasa hizi
Mm.
anachokifanya
Nani?
dada mwangalia kwa naongea naye muda si mrefu.
Mm.
Kama ni kweli anasema yeye ana shida ila amestop. Amestop karanga.
Mm.
Rafiki yake hajui kama yeye anatumia karanga nini.
Mm.
Anafanya kazi usiku. Sasa usiku sikutaka kumdadisi usiku kazi gani? Sikutaka utaratibu nitajua. Yaani nasikia mpaka nijisikia hata uchungu.
Mm.
Namuelezea utaratibu wa hizi dawa unatakiwa hiyo vitu stop. Stop. Sasa nikaa na mawili. Kwa nini unaambiwa stop unashtuka? Au ndo unachofanya ndicho hiki? Sasa kumhoji kama vipi? Unaona hii kazi yako inahusiana gani na hiki? Mpaka nikwambie stop ushtuke.
Lakini maisha, unajua wakati mwingine unaweza kumlaumu mtu kumbe. Hello. Salama bwana, hali yako? Mhm. Sijui, labda waulize hao watu au siniwapigie kina Festo atakuelekeza. Inawezekana tu. Mm.
Kama hujawahi kufika hapo unaweza ukasema drama. Unaweza ukahisi kuna maigizo yanafanyika.
Lakini sasa maigi, eh.
Lakini kama ushafika hapa, na mimi kwa mfano nimefika hapa na nimeshashwa kipimo hiki nikapima mwenyewe.
Mm.
Nachokiona nakielewa. Ila kama mtu hajawahi kufika hapa,
Mm. Mm. Unaweza kuona watu wana act, lakini kuact kwa watu wengi namna hiyo ni, alafu kuact kwa I see. Naona ni wenda wazimu kufikiri hivyo, kwa sababu kwa mfano watu 10 umewapima, kila mtu ana lugha yake, ana kipimo chake, ana tarehe yake, ana saa yake. Umewapangiliaje watu hao? Mmoja katoka Chalinze, mwingine katoka
inawezekana mbona makanisani tunaweza. Hii sasa hivi kanisani tunawapanga.
lakini sasa unajua ile kwanza unapoanza kusema mimi nilikuwa nafanya discussion na Mungu, unaonyesha tu kichwa chako hakiko sawa sawa. Unajua kuna hivi vitu vingine mimi nafikiri ni tatizo la hizi elimu zetu. Huwezi kusema mimi nakaa na Mungu tunapiga story, tunazungumzia waumini fulani.
Wengine
Unajua haya bwana tuachie wenyewe.
wenzetu wametuzidi sana akili. Juzi nilikuwa naangalia madaftari ya mwanangu darasa la kwanza.
Mm.
Anafundisha about AIDS.
Mm.
Dalili sijui nini. Naona wafidi hawa wadogo hivi. Mimi talaka inge zamani bado. Mwingine anashangilia kugundua chanjo ya malaria baada ya kutafuta njia ya kuzuia malaria isiwepo. Anashangilia chanjo. Mwingine hata pole unaambiwa sio nchi gani unachoma hapa, mwingine kwenye mapaja, mwingine nao wana vipande vyao, wengine wanachoma mapaja, wengine hapa.
Mm.
Mimi mwenyewe nilichoma enzi hizo, hii ilitoa usaha. Ilivimba, ilitoa usaha. Hizo mdogo. Sasa nashindwa kuelewa sindano, mbona umenichoma hapa hamna alama? Hii kwa nini mpaka leo hii alama haijatoka? Unajua huwa nafikiri sana. Vipi imeelekea nini? Hii ni sindano. Mbona za makali makalio unachoma nyingi, mbona hakuna alama? Hii kuna nini?
Lakini vizuri kupata muda wa kutafakari hata hilo, maanake kuto kutafakari hata hilo nalo ni changamoto.
Kama mwaka mzima sijaumwa malaria.
Ya sina malaria. Ndio utaona soko za hii dawa ya mwisho ile kwenye pakti ile. Ile ni kwa ajili ya nini? Ile
Nikumbushe, maana mimi nakupa dawa nyingi.
ya chai kikombe kimoja na nusu au kimoja.
Na ile nitaka usiache mpaka tumalize zoezi letu, na kuanzia leo naona napeleka mpaka dakika 20. Na nahisi na nadhani naanza kupata majibu yale niliyokuwa nayakusudia. Nasubiri ifike 20 nipige.
Tena maisha yako ngoshe.
Tani pale.
Rafiki mmoja anasema moyo ulikuwa unamuuma, sasa chomi, nataka kununua kitu anashindwa. Kaenda wakampa zile aspirin junior. Akaanza bwana vipi